85 nafasi anayo Yanga kwa sababu tu bado mechi hazijaisha, lakini kwa Yanga hii ambayo tunaiona ni dhahiri kwamba ubingwa anaenda kuutetea tena ubingwa wake kwa msimu huu. Kwa hiyo kama mwekezaji anaona msimu uliopita ameshindwa kuchukua ubingwa, msimu huu tena anaona kabisa ubingwa haupo mikononi mwangu, lazima atazungumza hayo kwa sababu yeye ndo anatoa pesa za usajili na pesa zingine za kuisaidia club. Kwa hiyo mi naamini kuna kitu amekiona, na ndio maana anazungumza hayo. Lakini kwa haraka haraka pia ukiangalia, yani wachezaji baadhi ambao wapo ndani ya Simba na ndo hao wanaendelea kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Ukimtoa Moses Phiri ambaye ndo naye anaongoza kwenye ufungaji kwa upande wa Simba, lakini unamzungumzia Chama. Chama yupo Simba muda mrefu tayari ameshajionyesha kwamba ana kitu kikubwa na ana kitu ambacho kinaweza kusaidia club. Ukizungumzia kwa Baleke, Baleke naye pia anajitahidi, lakini sasa kujitahidi kwa Baleke unakuja kipindi ambacho Yanga yuko bora zaidi. Kwa hiyo inawezekana ubora wako wewe kama mchezaji usionekane kwa kiwango hicho kikubwa kutokana tu na ubora ambao anao mpinzani wako. Kwa hiyo kwa baadhi ya wachezaji wanaonekana kwamba wanaisaidia timu kwa kiasi kikubwa, yani usajili umelipa, lakini kuna baadhi ya wachezaji naamini kwamba mabadiliko ni lazima yafanyike kama kweli wanahitaji kushindana na Yanga, Yanga hii ambayo iko bora, Yanga hii ambayo ina wachezaji ambao bado wanaendelea kuonesha kwamba wanaweza wakaisaidia Yanga. Lazima kuna kitu kinahitajika kufanyika ndani ya Simba ili na wao wawe kama wenzao. Yeah.
Oh, Baleke ni mchezaji mzuri sana, lakini kama ulivyosema hapo, watu wanamcompare na Mayele kwamba akifunga basi lazima afanye hivi. Inamtoa kwenye njia, inamfanya awe comfortable namna ambavyo yeye anavyotamani kucheza.
Sidhani kama wewe ni mchezaji unajiamini na ndio kazi yako hiyo, nafasi unayocheza ni kufunga, basi wewe funga tu, usianze kufikiria fulani anafanya nini au fulani atasema nini. Hapana. Kwa hiyo wewe utakapoona Mayele anafunga kwa nafasi yake, sasa na wewe unatakiwa ufunge kwa nafasi yako ili uweze kumfikia au hata kumpita. Lakini kwa muda ambao amekuja ndani ya Simba, sidhani kama tunaweza tukamlaumu sana kwa sababu bado muda anao, tena sio kwa msimu huu tu. Msimu huu tunaweza tukauacha tukaja kuona msimu ujao anaweza kufanya kitu gani kikubwa zaidi ambacho huenda wanasimba wanatamani kukiona. Lakini kwa msimu huu so far amejitahidi kama mchezaji, kwa sababu tunaona hata juzi tu hapa ameweza kufunga bao zuri kabisa, tena amewafunga Raja Casablanca, sehemu ambayo ni ngumu kufungika kwa timu kama ile. Kwa hiyo tumpongeze tu kwa nafasi yake na muda wake ambao amefika Simba na kucheza mpaka sasa.
Sasa waambie neno moja la mwisho, tunaenda kuiona dabi ya namna gani tarehe 16 kwa vigogo hawa wawili?
Itakuwa ni dabi nzuri sana, dabi nzuri, dabi ya ushindani, dabi ambayo Simba naamini kwa mtazamo wangu hiyo ndio inaweza ikawa ndo kama ubingwa. Sijui kama unanielewa, au kama fainali yani. Kwa hiyo wanaenda kukutana na Yanga ambayo ni bora, na wao pia wanatamani kumfunga Yanga ili kuweza kumtoa kidogo kwenye reli. Unajua sasa hivi amebaki Yefu tu ndo amemfunga. Kwa hiyo na yeye akimfunga itakuwa ni jambo zuri, lakini sasa unajiuliza Yanga hii itaweza kukubali kirahisi kufungwa na mnyama? Kwa hiyo naamini itakuwa ni dabi nzuri sana, dabi sio ya kukosa kiukweli. Ni dabi ambayo watu hawatakiwi kukaa nyumbani, jitokeze kwa wingi kwenda kushangilia timu zao, na tunajua zinapokuja swala la Simba na Yanga watu wanajitokeza sana uwanjani kwenda kushangilia timu zao. Kwa hiyo itakuwa ni dabi ya msisimko kusema kweli, kwa sababu timu zote ziko kimataifa, timu zote zimefika hatua nzuri, timu zote zinajidai kwa nafasi yake kwamba mimi niko Champions League, mimi niko shirikisho, lakini nimemaliza kundi nikiwa kinara, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo itakuwa ni dabi nzuri sana na ushawishi mkubwa sana.
Washauri Simba kwa Joshua Otieno Onyango ambao wanahisi kama wamesahau mema aliyofanya kwa kosa ambalo alifanya dhidi ya Raja Casablanca.
No. Sasa mimi nawashauri nini? Kwani kuna kitu chochote Simba wamezungumza mpaka niwashauri?
Ama mashabiki kwenye mitandao wameanza kuwa nini?
No, mashabiki ni kawaida, ni kawaida kiukweli kwenye hilo, kwa sababu mashabiki wanataka raha tu. Yaani siku zote wao wanataka ushindi. Kuja swala la kufungwa au sare inabaki kwa viongozi na wale wanaohusika na timu. Lakini kwa mashabiki mi sidhani kwenye hilo kama naweza nikawashauri chochote. Kwa wabaki na ushabiki wao, na mchezaji ukifanya vibaya. Unajua kuna wakati mwingine maoni pia mashabiki yanachukuliwa na kufanyiwa kazi. Kwa hiyo obviously na mchezaji ukikosea, watu wakikusema ndio mwanzo sasa kujirekebisha na kurudi kwenye mstari. Na ukiangalia kweli kuna makosa aliyafanya, na hiyo haiwezi kuzuia mashabiki Kusononeka au kumsema kwa kiasi kikubwa sana.
Kuongea.
Kwa hiyo ndio mwanzo sasa, kama ataendelea kubaki Simba ama vyovyote vile itakavyokuwa, lakini viongozi wao wenyewe ndo wanajua zaidi kuhusiana na mchezaji huyo. Yeah.
Madam, niseme asante kwa timu yako.
Shukrani sana.